Yes, karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Mikono Salama Online TV. Na leo nikwambie kwamba niko na exclusive interview na msanii anaitwa Zayumba. Amefanya collaboration nyingi sana, amefanya kazi nyingi sana nzuri ambazo zina hit. Pia amefanya show kubwa sana. Moja kati ya show ambayo amefanya ilikuwa ni uzinduzi wa kampeni za CCM hapa mkoani Dodoma. Unamfahamu Zayumba? Utamfahamu kupitia Mikono Salama Online TV. Cha muhimu bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana. Bana, na mbele yako ni Zayumba kama nilivyotoka kukujuza. Mambo vipi Zayumba?
Poa poa.
Natamani kufahamu Zayumba ni jina lako halisi au jina la mziki?
Zayumba ni jina langu la muziki.
Jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi naitwa Shemu Agustino Yohana Lubeleje.
Ndio.
Yeah.
Na sasa hilo Zayumba lilikujaje?
Jina la Zayumba lilikuja kupitia ngoma yangu ya kwanza ambayo nilifanya mwaka 2011. Zayumba nafikiri nilimzungumzia mchungaji fulani alikuwa anaitwa Mchungaji Zayumba.
Ndio.
Baada ya kumzungumzia ile Zayumba, wakati sasa namzungumzia ile Zayumba, basi watu katika ule uhalisia wakasema kwa sababu kazungumzia uhalisia wa Zayumba, basi yeye labda ndo Zayumba.
Ndio. Na huyo mchungaji Zayumba ni wa wapi? Kanisa gani?
Huyo mchungaji Zayumba ni mchungaji ambaye hayuko hapa Dodoma mjini, ni mchungaji ni mtu fulani hivi wa mchungaji wa huko Mpwapwa, huko pembeni ya mji, wilaya ya Mpwapwa.
Ndio. Ah, sawa. Ndio.
Mchungaji ni wa huko.
Na hiyo ilikuwa ni nyimbo ya gospel ama?
No. Yule mchungaji alikuwa ni mchungaji tofauti na wachungaji wengine, na ndio maana nikamzungumzia kwenye ngoma.
Ndio. Ndio.
Ni mchungaji wa tofauti kidogo, na ngoma haikuwa ya gospel, ilikuwa ngoma ya Bongo Flava.
Ndio.
Yeah.
Baada ya kupata jina la maana halisi ya jina la Zayumba na lilipotokea, sasa ukiachana na hiyo ngoma ya Zayumba, umefanya ngoma gani nyingine kali?
Tukiachana na ngoma ya Zayumba, nimefanya ngoma ya Dodoma. Ngoma ya Dodoma ndo ngoma ambayo imenitambulisha Dodoma na nikajulikana Dodoma mimi ni nani na nafanya nini.
Ndio. Ndio.
Hivyo.
Na sasa Zayumba, unajua katika Dodoma, soko la Dodoma kwa wasanii ni gumu sana. Wewe umewezaje kumaintain mpaka leo hii jina lako bado linasikika kwa Dodoma?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu, nime maintain kwa maana kwamba nimetumia nguvu kubwa sana.
Ndio.
Kwanza cha kwanza nimewekeza katika mashairi.
Ndio.
Nikikwambia niliwekeza katika mashairi, nilitumia nguvu kubwa sana kuandika mashairi ambaye yanaweza kukaa yakaishi.
Ndio. Ndio.
Na ndo kitu ambacho mimi nilikifanya kwa sababu niliona mashairi ndo mtaji.
Ndio.
Yeah.
Na sasa hapo hapo kwenye mashairi, unatumia staili gani ya kuandika nyimbo zako? Yaani idea za nyimbo zako zinatokeaga wapi?
Kwa sababu kipaji kanipa Mungu, usitake nikuambie idea ya mashairi yangu yanatokea wapi, lakini mimi popote pale ambapo naishi katika mziki, kwa sababu mimi ninapokaa, ninapotembea, ninapolala, of course mashairi huwa yanakuja yenyewe tu automatic. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kuingia tu studio. Hivyo.
Na Zayumba anajitofautishaje na wasanii wengine?
Tofauti ya Zayumba na wasanii wengine, kwanza Zayumba namshukuru Mungu nina kipaji. Kipaji chenyewe kabisa ndo tofauti yangu mimi na wasanii wengine.
Ndio.
Lakini tofauti nyingine mimi ni msanii lakini pia ni mwanamuziki. Yani inamaanisha kwamba ambaye mwanamuziki ni mtu ambaye ninaweza kufanya chochote, nikatumia vifaa, nikatumia ngoma.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tofauti yangu kubwa kabisa, mimi napenda sana kacha.
Ndio.
Mimi nafanya sana muziki wa Bongo Flava, lakini kwa anayenifuatilia vizuri napenda sana asili yangu.
Culture.
Yani ni music ya asili, Bongo Flava asili.
Na kuna matamasha makubwa kama Fiesta, Wasafi Festival. Umeshawahi kushiriki tamasha lipi?
Mimi namshukuru Mungu. Mimi ni msanii ambaye nimefungua Fiesta karibu zote kabla hawajapanda wasanii wote wa Dar es Salaam, mimi nimekuwa nikitafutwa kama mwenyewe.
Hongera sana, hongera sana, hongera sana.
Asante sana.
Lakini bro anatuambia amefanya ufunguzi wa hizo show. Hivi ilikuwaje mpaka ukawa walikuonaje Zayumba mpaka ukapewa hizo connection za kufanya amini matamasha makubwa ya Fiesta?
Ya 2011 ndo kwa mara ya kwanza nilipata nafasi ya kuomba kupanda kwenye jukwaa la Fiesta.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini hiyo 2011 show za Fiesta zilikuwa zinafanyika mchana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi wakati tunafanya zile show, watu wote, umma wote ulikuwa unafahamu ZAYUMBA ni nani Dodoma. Lakini wale waliokuwa wanakuja na tamasha la Fiesta walikuwa hawamjui ZAYUMBA ni nani na anafanya nini.
Ndio, ndio. Ndio.
Namshukuru Mungu aliponipa nafasi niliitumia vizuri. Kutoka hapo wakaamini kwamba Dodoma kuna mtu anaitwa ZAYUMBA, wale watu waliokuja kwa ajili ya Fiesta.
Ndio. Na kwenye Fiesta wanakujaga wasanii wengi wakubwa. Hivi ulishawahi kufanya collaboration na msanii gani ambao walikuwa kwenye list tangu 2011 mpaka 2020?
Namshukuru Mungu baada ya kupanda katika show zote za Fiesta karibu zote, namshukuru Mungu nilipata connection na moja ya watu ambao wamenipa connection ni Ruge Mutahaba.
Ndio.
Nilipata connection ya kufanya ngoma na Barnaba.
Yeah, rest in peace, rest in peace Marehemu Ruge Mutahaba popote ulipo.
Yeah.
Mungu mahali pema peponi roho yake. Ehe, tuendelee.
Baada ya hapo mimi nilipata connection ya Ruge Mutahaba. Ruge Mutahaba ni mtu wa kwanza kufahamu kwamba Dodoma kuna mtu anaitwa ZAYUMBA, na baada ya hapo alinipa ofa ya ngoma moja, ile ile ya ngoma ambayo nilifanya kupitia yule mchungaji.
Ndio.
Yeye marehemu Ruge Mutahaba alitokea kuipenda sana, lakini pia akaona no, haitoshi tu ZAYUMBA kuifanyia hii ngoma Dodoma, kwa sababu aliona kama haijakamilika.
Ndio.
Tukaenda Dar es Salaam, Ruge Mutahaba akaenda kunipa ofa, nikafanya nyimbo moja hiyo, nauliza swali, nikaibadilisha kidogo, ngoma ikakaa poa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Namshukuru Mungu. Faida nilipata kubwa sana kupitia hiyo ngoma na kupitia Fiesta.
Ndio. Ndio. Na sasa baada ya kufanya na Barnaba tulitarajia ZAYUMBA tungemuona kwenye top 10 za wasanii ambao wana hit sana hapa Dodoma na nje ya Dodoma na nje ya Tanzania. Ilikuwaje mpaka ZAYUMBA baada ya pale hatumsikii tena kwenye ramani?
Niweze tu kusema
Ndio.
ZAYUMBA yule ambaye watu walitarajia na walitarajia, unajua matumaini ya watu ni makubwa sana kupitia mimi.
Kweli kweli.
Matumaini ni makubwa sana. Lakini mimi niwaambie tu watu waendelee kutumainia ndani ya matumaini yao, kwa sababu mimi nilijiandaa vizuri, nilifanya vitu vizuri, lakini mimi nilikuwa na ahadi na Ruge Mutahaba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nilikuwa na ahadi na Ruge Mutahaba kwa sababu mimi Ruge alipoanza kuugua, kwanza kabla hajaugua, mimi aliniahidi, aliniambia, ZAYUMBA, kwa sababu nimegundua kile ulichonacho, baada ya hapo tutafanya jambo.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini nikawa na matumaini makubwa sana kupitia Ruge Mutahaba. Mimi nikaendelea kufanya harakati zangu za kuandika kazi na nini na nini, lakini Mungu amlaze mahali pema peponi.
Ndio.
Sitaki kusema ndoto za ZAYUMBA ziliishia pale.
Amen. Ndio.
Baada ya hapo mimi niliendelea kufanya kazi zangu. Yeye ni mtu ambaye kweli niliunganisha na Barnaba, yeye ni mtu ambaye alinipa ofa, lakini baada ya hapo mimi nimeendelea kutumia nguvu kubwa sana kufanya kazi yangu. Kwa hiyo ugumu umekuja kwa sababu kwanza vitu ambavyo nilivitarajia sijavipata, lakini namshukuru Mungu, mimi naendelea kupambana, bado kazi sijaacha, na watu wategemee ZAYUMBA.
Ndio.
Kama Mungu akiendelea kuleta uhai, ZAYUMBA bado mimi nipo na nitaendelea kufanya vitu hivyo.
Ndio. Ndio. Naam, sasa ZAYUMBA, tumesikia mambo mengi sana umezungumza, na tutarajie nini kutoka kwako? Project gani?
Ngoma mpya, yani ngoma tu ngoma, kwa sababu kulingana mimi kwa muda ambao nimekaa, mimi nimekaa zaidi ya miaka miwili bila kufanya kazi, lakini nimekuwa nikipata interview nyingi sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuwatarajie kupata vitu vikubwa sana kupitia ZAYUMBA, kwa sababu kwanza, cha kwanza, kama walivyonimisi na mimi nimewamisi, lakini wategemee vitu vipya, kwa sababu hapa katikati ambapo nilikuwa nimekaa kimya, mimi nilikuwa na tafakari, nilikuwa najifunza nifanye nini mimi sasa hivi ili niingie katika soko jipya, kwa sababu muziki umebadilika sana brother.
Ndio. Ndio ZAYUMBA. Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Hivyo
Naam, na kitu gani cha mwisho ambacho unatamani kuwaambia mashabiki wako? Zungumza na mashabiki zako wanakusikiliza wakati huu na kukutazama.
mimi niwaambie tu mashabiki wangu sasa hivi watarajie ZAYUMBA ambaye anakuja ni ZAYUMBA mpya, ZAYUMBA ambaye anazaliwa upya.
ZAYUMBA ambaye anafanya vitu vipya, vitu vya kisasa. ZAYUMBA ambaye anakuja kwa ujio mwingine, so ujio ule ambao wao waliutarajia, surprise. Hivyo, yani mimi nataka wajiandae vizuri kunipokea, lakini pia watarajie matarajio makubwa sana ya kumaliza kiu zao. Mimi kama msanii wa Dodoma ambaye nafanya vizuri Dodoma, watarajie mambo makubwa sana kutoka kwangu na waahidi mashabiki wangu mwaka huu.
Na jambo la mwisho, wakitaka kupata kazi zako, yani Facebook platform yako, Instagram, social media, unatumia jina gani? Zungumza nao.
Facebook natumia Mchungaji ZAYUMBA, Instagram Mchungaji ZAYUMBA, YouTube Mchungaji ZAYUMBA. Kwa hiyo katika mitandao yote ukitumia jina la Mchungaji ZAYUMBA, Mchungaji ZAYUMBA yote nzima. Usiandike mchungaji mbwembwe nyingi, no. Yaani andika yote nzima Mchungaji ZAYUMBA, unanipata moja kwa moja. Moja kwa moja.
Shukran sana brother kwa time yako, na next time tukitaka kukupata tutakutafuta. Na naitwa Temperature Tatino. Umeenjoy sana show na tumepiga story nyingi sana na ZAYUMBA, amefanya collaboration na Barnaba na vitu vingi sana ameshavizungumzia, sitaki kuvielezea. Naitwa Temperature Tatino. Cha muhimu bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu hapa hapa ndani ya Mikono Salama Online TV. Asante sana kwa muda wako. Mungu akubariki.